Bwana Yesu apewe sifa, watu wa Mungu. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nzuri ya leo aliyotupa. Leo tunaenda kujifunza mfululizo mpya. Tutaanza mfululizo mpya wa mafundisho yanayoenda kwa kichwa cha Roho Saba za Mungu, Roho Saba za Mungu au udhihirisho wa Roho Mtakatifu katika maeneo saba. Na andiko letu la msingi linatoka kwenye Isaya sura ya 11 na mstari wa kwanza mpaka wa 4. Isaya 11 mstari wa kwanza hadi wa 4. Neno la Mungu linasema, basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litatoka katika mizizi yake, litokalo katika mizizi yake litazaa matunda. Anapoongelea shina la Yese, anamuongelea Daudi. Daudi alikuwa ni mtoto wa Yese. Anaposema litatoka chipukizi katika shina la Yese, maana yake anaongelea hapa, anaongelewa Yesu, lakini Yesu kama mwana wa Daudi katika mwili. Yesu alitoka kwenye ukoo wa Daudi au ukoo wa Yese, Yese ambaye alikuwa ni babake Daudi katika mwili, kama vile inavyothibitisha maandiko kwenye Mathayo sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza utaona ukoo wa Yesu, lakini pia Warumi sura ya kwanza mistari ya mwanzo wa kwanza mpaka wa tatu wa nne utaona anaongelewa Yesu ambaye alikuwa ni mwana wa Daudi katika mwili, akathibitishwa katika roho, kwa roho uweza, kwa Roho Mtakatifu kuwa mwana wa Mungu, lakini alizaliwa kama katika ukoo wa Daudi. Sasa mstari wa pili wa Isaya sura ya 4, sura ya 11 mstari wa pili anasema, na roho ya Bwana atakaa juu yake, atakaa juu ya huyu chipukizi katika shina la Yese. Anaongelewa Yesu. Sema roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima, roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana, na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana. Sasa ukifuatilia hapa maandiko utaona ametaja roho saba, ametaja roho saba. Tutaziangalia kwa undani hizi. Amesema ni roho ya Bwana ni ya kwanza, roho ya hekima, roho ya ufahamu ya tatu, roho ya shauri ya nne, roho ya uweza, roho ya maarifa na roho ya kumcha Bwana. Kabla sijaeleza kwa undani kuhusu roho saba za Mungu, labda nianze kwanza na utangulizi, kwa sababu nafikiri utangulizi ni muhimu sana ili tumuelewe vizuri Roho Mtakatifu. Utangulizi kuhusu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu, ni nafsi ya tatu ya Mungu. Mungu anajifunua kwetu kwa ukamilifu wake katika nafsi tatu: Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Ni Mungu mmoja anayejifunua katika utatu, si Mungu wa tatu. Ni Mungu mmoja anayejifunua katika utatu: Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Mungu mmoja anajifunua katika nafsi tatu. Wakati mwingine ni ngumu kidogo kuelewa kwa mtu ambaye hajajifunza sana, lakini nitajaribu kueleza kwa namna rahisi, Mfano rahisi ni ukiwa na 1 3 na 1 1 na 1. Sasa hizi 1 3 ukichukua 1 jumlisha 1 jumlisha 1 utapata 3. Lakini hizi 1 3 ukichukua 1 mara 1 mara 1 utapata 1. Ndivyo ilivyo. Sasa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu sio 1 jumlisha 1 jumlisha 1, ni 1 mara 1 mara 1. Ni moja, kila moja ni moja inayojitegemea, lakini ni katika umoja wake, 1 mara 1 mara 1. Na uzuri ni kwamba vitu vingi hata katika dunia Mungu ameviweka katika utatu. Ninaamini hii inathibitisha ya ni kama inaleta picha ya utatu mtakatifu. Kwa ukifuatilia hata duniani tunapoishi vitu vingi viko katika utatu. Kwa mfano, unaweza ukawa unafahamu barafu. Barafu ni maji katika mfumo fulani, lakini pia unaweza ukawa unafahamu mvuke. Mvuke pia ni maji katika mfumo fulani, lakini pia unaweza ukawa unafahamu maji. Maji ni maji pia. Sasa haya yote ni maji, lakini ukiona barafu unaweza ukafikiri si maji, lakini ni maji ambayo yamekuwa magumu. Labda nitoe mfano mwingine. Mfano mwingine ambao unaonyesha utatu Ni mfano wa jua. Kutoka kwenye jua tunapata mwanga. Sasa jua ndio chanzo cha mwanga, lakini jua pia linaleta joto na jua pia lina mionzi. Kwa hiyo kuna vitu vitatu vyote viko kwenye kimoja, vitu vitatu viko kwenye kimoja. Lakini mfano mwingine ambao unaweza ukawa ni rahisi zaidi ni mfano wa mti. Ili uwe mti, maana yake lazima uwe na mizizi, lazima uwe na shina, lazima uwe na majani. Huwezi kusema miti mitatu, lakini mizizi peke yake bado si mti, shina peke yake sio mti, na majani peke yake sio mti. Lazima kuwe na mizizi, shina na matawi au majani, ndipo tunakamilisha mti. Na ndivyo Mungu alivyo. Mungu mmoja katika udhihirisho tofauti, katika nafsi tatu. Sasa hii mifano ni ya kibinadamu sana, inaweza isiwe mifano sahihi sana, lakini angalau inaweza ikatupa picha na kuondoa mkanganyiko ambao ungeweza kutokea. Mfano mwingine rahisi ni mfano wa nyumba. Nyumba ina msingi. Ili itwe nyumba lazima itakuwa na msingi, lazima itakuwa na kuta na itakuwa na paa. Itakuwa na msingi, kuta na paa. Huwezi kusema nyumba tatu, lakini ukamilifu wa nyumba unayo maeneo matatu. Mfano mwingine ambao sasa huu ni wa wazi kabisa na ni wa kwetu sisi wanadamu, ni mwanadamu. Ili mtu aitwe binadamu au mtu, lazima awe na maeneo matatu. Awe na roho. Mwanadamu ni roho, anayo nafsi, anaishi ndani ya mwili. Roho ndio mtu mwenyewe, lakini hii roho ili ifanye kazi duniani inahitaji mwili, na ili roho na nafsi viwasiliane, roho na mwili viwasiliane, inahitaji nafsi. Kwa hiyo hatuwezi kusema watu watatu, lakini unayenisikia mimi ninaongea, kimsingi inayoongea ni roho yangu, lakini haiongei yenyewe, inapitia mwili, na kupitia mwili kuna nafsi katikati ambayo inachakata kile kilichoko ndani na kukileta katika mwili. Sasa hii ni mfano kadhaa ambayo inaonyesha, nilikuwa nataka nieleze ni Mungu mmoja anajidhihirisha katika nafsi tatu: Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Mungu mmoja anajidhihirisha katika nafsi tatu. Na ukisoma maandiko sasa, yako maandiko yanayothibitisha kitu ninachokisema. Ukisoma sura ya Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu, utaona Biblia inasema hapo mwanzo Mungu. Sasa hii Mungu iliyotumika hapa ni Mungu katika wingi, ni Mungu katika wingi, lakini ikiwa inamaanisha mmoja. Na maanisha nini? Ninachomaanisha ni Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Unajua Kiswahili na Kiingereza wakati mwingine kinakuwa kinashindwa kutofautisha, lakini ukirudi kwenye maneno ya asili, kwenye maandiko kuna Mungu ambayo ilikuwa ina reference ya Mungu Baba peke yake, lakini kuna Mungu ambayo ilikuwa inarejea kwa Mungu kwa maana ya Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hii iliyotumika kwenye Mwanzo 1:1 ni Mungu ambaye ni Elohim, ambao ikiwa ina maana Mungu katika Utatu Mtakatifu. Mungu katika Utatu Mtakatifu. Anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mstari wa pili anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, na roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Sasa kutoka mstari wa kwanza na wa pili kuna kitu kilitokea, ninaamini hivyo, kwa sababu Biblia inasema Mungu akiumba kitu chochote kitatoka kwa Mungu kiko kikamilifu. Anasema kila kutoa kuliko kwema kunatoka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kivuli cha kugeuka geuka, kwake ni kila kutoa kilicho kutoka kuliko kwema na kitolewacho kilicho kamili. Kwa uumbaji ambao ulifanyika ulikuwa ni kamili, lakini ninaamini kuna kitu kilitokea, ndipo nchi, mstari wa pili nasema nayo nchi ikawa ukiwa tena utupu. Ndipo nchi ikawa na ukiwa, ikawa na utupu. Sasa hapo kwenye sura ya kwanza mstari wa kwanza anaongelewa Mungu katika utatu, lakini ukisoma mstari wa pili unamuona Mungu katika Roho Mtakatifu. Mungu Roho Mtakatifu anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa nchi, na Roho ya Mungu. Kwa Roho Mtakatifu anatajwa mapema kabisa kwenye kitabu cha Mwanzo. Mstari wa tatu anasema Mungu akasema. Ninaamini aliposema Mungu akasema, hapo ni Yesu anaanza kudhihirika. Yesu anaanza kudhihirika. Kwa sababu kwa nini ninasema hivyo? Ukisoma Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu, neno la Mungu linasema hapo mwanzo kulikuwako neno. Maana yake wakati wa uumbaji, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwa hapo mwanzo kulikuwako neno, maana yake Yesu ndio neno.
Alikuwapo wakati wa uumbaji. Anasema naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Maana yake neno anaongelewa Yesu ambaye ni Mungu nafsi ya pili au Mungu Mwana. Anasema huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo. Sasa anaposema vyote vilifanyika kwa huyo, ni muda gani ambapo vilianza kufanyika? Ni pale Mungu aliposema, neno la Mungu linaposema Mungu akasema. Kama vyote vilifanyika kwa neno, maana yake anaposema Mungu akasema ni Yesu katika utendaji, Yesu katika uumbaji, Yesu katika uumbaji. Mungu akasema iwe nuru, na akaendelea kusema na kusema na kusema. Nilikuwa nataka uone hicho kitu kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 3 inaongea kuhusu utatu wa Mungu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini sio hapo tu ambapo Biblia inaongelea Mungu kama utatu, japo haikuweka wazi sana. Ukisoma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na 27, Biblia inasema Mungu akasema na tumfanye, na tumfanye. Sasa Mungu akasema inaonekana ni Mungu Baba akasema, lakini asemi na nimfanye, anasema na tumfanye. Maanake anafanya, anarifaa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Anasema na tumfanye mtu. Kwa mtu aliumbwa kwa mfano wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ndio maana anasema Mungu akasema na tumfanye, asemi na nimfanye, anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Alafu anasema wakatawale samaki wa baharini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilichotaka uone hapo, Mungu tena anaongea katika utatu. Mungu anaongea katika utatu. Kwa hiyo mwanadamu aliumbwa kwa mfano wa Mungu, na ninaamini hii ni moja ya sababu kwa nini tuna mwanadamu ambaye ana maeneo matatu, ana roho, ana nafsi na mwili, kwa sababu pia hiyo ni namna ya mfano wa Mungu. Sasa Roho Mtakatifu, tukienda sasa, nimetoka kuelezea Utatu Mtakatifu, nataka nieleze kuhusu Roho Mtakatifu peke yake. Roho Mtakatifu ndio official, ndio mwakilishi official hapa duniani, ndio official Godhead representative here on earth, ndio mwakilishi maalum au mwakilishi official wa Mungu hapa duniani. Roho Mtakatifu ndio Mungu pamoja na sisi huku duniani. Roho Mtakatifu ndio Mungu pamoja na sisi huku duniani. Unajua sasa hivi tuko kwenye zama za Roho Mtakatifu. Sasa hivi tuko kwenye zama za Roho Mtakatifu. Unaposikia Mungu ametenda huku duniani, kimsingi ni Roho Mtakatifu katika utendaji. Mungu, tuko kwenye zama za Roho Mtakatifu. Kuanzia uumbaji mpaka Yesu anazaliwa ilikuwa ni zama za Mungu Baba. Ndio maana ukifuatilia maandiko kuanzia Mwanzo mpaka Malaki, utaona sana ambaye amejidhihirisha kwa wazi ni Mungu Baba. Japo Yesu ametajwa, hata andiko tulilosoma linamuongelea Yesu, la Isaya sura ya 11, lakini pia japo pia Roho Mtakatifu ametajwa sana, lakini udhihirisho ambaye alidhihirika wazi unaona ni Mungu Baba. Kwa hiyo vile tunaweza tukasema ni zama za Mungu Baba kujidhihirisha. Lakini ukiangalia kuanzia Yesu, kuanzia Mathayo na kwenda mbele mpaka Matendo ya Mitume, utaona ni Yesu sana anazungumziwa. Kwa hiyo tunaweza kuziita ni zama za Mungu Mwana au zama za Yesu. Yesu alikuja kumwakilisha Mungu hapa duniani. Kwa hiyo ni zama ambazo Mungu aliamua kujifunua katika mwili kupitia mwanaye Yesu. Kwa hiyo unataka kumjua Mungu katika mwili, fuatilia maisha ya Yesu. Unataka kujua mapenzi ya Mungu, fuatilia maisha ya Yesu. Ukifuatilia vile alivyokuwa anafanya Yesu na vile alivyokuwa anaishi Yesu, utajua Mungu anataka nini huku duniani, kwa sababu Yesu alikuwa ni mwakilishi wa Mungu duniani, alikuwa anamwakilisha Mungu, alikuja kufanya vile ambavyo Mungu anakuja kufanya. Kwa kama Yesu alifanya kitu, maana yake ni Mungu amefanya. Ndio maana Yesu anasema kila nilifanyalo sifanyi kwa nafsi yangu, bali ninafanya kwa sababu ninamuona Baba yangu akifanya. Kwa hiyo Yesu alikuwa anafanya katika mwili vile ambavyo Mungu anataka tuvifanye au ambavyo anataka tuvione na kuvifahamu. Lakini ukiangalia pia, ukifuatilia maandiko, Yesu alipomaliza muda wake aliondoka akaenda akapaa mbinguni. Kwa kuanzia Yesu alipoondoka mpaka wakati kanisa litakaponyakuliwa, Hizi zinaitwa zama za Roho Mtakatifu. Kuanzia Yesu anachukuliwa mpaka kanisa itakaponyakuliwa, hizi zinaitwa zama za Roho Mtakatifu. Ndio maana Yesu akasema, yafaa mimi niondoke, kwa sababu nisipoondoka mimi, huyo Roho Mtakatifu hatakuja juu yenu. Yafaa mimi niondoke, nisipoondoka Roho hatakuja juu yenu. Kwa kuanzia kipindi hicho, hizi ni zama za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio yuko hapa duniani kwa 100% na ndio mtendaji mkuu wa Mungu hapa duniani. Kwa hiyo tukisema kinafasi, Mungu Baba ameketi kwenye kiti cha enzi, Mungu Mwana ambaye ni Yesu yuko mkono wa kuume wa Mungu, na Roho Mtakatifu yuko hapa duniani, hajaketi mbinguni, yuko hapa duniani. Kwa sababu yeye ni Mungu, yuko kila mahali, yuko mbinguni na duniani. Na Mungu, kwa sababu moja ya sifa ya kuwa Mungu ni kuwa kila mahali wakati wote. Kwa hiyo Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wote wako kila mahali wakati wote. Lakini tukienda kinafasi, Roho Mtakatifu yuko hapa duniani pamoja nasi, yuko duniani pamoja nasi, yuko duniani pamoja nasi kwa 100%. Kila ambacho unasema Mungu amefanya, kimsingi ni Roho Mtakatifu amefanya. Kila ambacho tunaweza kusema Mungu ametutendea, Mungu ametufanyia, kimsingi ni Roho Mtakatifu amefanya. Roho Mtakatifu ndio Mungu pamoja nasi duniani katika utendaji. Unaposema Mungu ameniponya, Mungu amenisaidia, ni Roho Mtakatifu yuko katika utendaji, ni Roho Mtakatifu amefanya. Roho Mtakatifu ndio Mungu pamoja nasi hapa duniani katika utendaji. Uponyaji wote ambao unafahamu, uponyaji wote ambao unafahamu umewahi kutokea, ni Roho Mtakatifu yuko kazini. Miujiza yote unayoifahamu inayotokea huku duniani ni Roho Mtakatifu yuko kazini. Utendaji wote ni kazi ya Roho Mtakatifu. Hata tunaposema Mungu amezungumza nami, mara nyingi, kama si mara zote, ni Roho Mtakatifu ndiyo anazungumza na sisi. Kwa Roho Mtakatifu ndiyo Mungu pamoja nasi, ndio Mungu mtendaji, ndio Mungu mfanyakazi pamoja na sisi hapa duniani. Hata tunaposema Mungu amezungumza na sisi, Roho Mtakatifu amezungumza na sisi. Roho Mtakatifu yuko duniani na kanisa na anaishi nalo. Siku Roho Mtakatifu anaondoka, hawezi kuondoka akaliacha kanisa, ataondoka na kanisa, na hiyo ndio itakuwa ni siku ya unyakuo. Kwa Roho Mtakatifu yuko duniani na kanisa, anaishi nalo. Siku akiondoka na kanisa linaondoka. Biblia inasema huyo Roho wa kweli atakapokuja atakaa nanyi milele, atakaa nanyi milele. Sasa nataka tuingie ndani. Sasa nilikuwa najaribu kueleza kuhusu utangulizi kuhusiana na Roho Mtakatifu. Nataka twende ndani kwa sababu tunajifunza kuhusu roho saba za Mungu. Nataka twende ndani kujifunza sasa roho saba za Mungu. Sasa tulikuwa tunaongea Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na nikakuonyesha nafasi ya Roho Mtakatifu, lakini nataka tuingie kidogo kwenye roho saba za Mungu. Tunaposema roho saba za Mungu, tunasema roho saba za Mungu, lakini kimsingi ni Roho Mtakatifu katika udhihirisho au utendaji saba. Roho Mtakatifu katika udhihirisho au utendaji saba. Ili unielewe vizuri hiki ninachokiongea, mfano ni rahisi. Kwa mfano mimi ni mwalimu wa neno la Mungu, ninafundisha hapa, lakini mimi ni mchungaji, ninachunga, sio physical church na makanisa, nachunga online, lakini ninafanya kazi ya mchungaji, lakini ni mchungaji kama wito. Lakini mimi pia ni mume wa mke mmoja ambaye anaitwa Neema, lakini pia mimi ni baba. Sasa ni mimi huyu mmoja, lakini udhihirisho ninadhihirika katika maeneo mbalimbali. Ukikuta niko na watoto ninadhihirika kama baba, kuna namna nitatenda kama baba. Ukikuta niko kama mume, kuna namna nitakuwa. Ukikuta niko kama mchungaji, kuna namna ninakuwa. Ukikuta kuna wakati mwingine kwenye vikao vingine nakuwa mwenyekiti, kuna namna ninakuwa. Sasa huwezi kusema ni mimi saba, ni mimi mmoja, lakini katika udhihirisho maeneo mbalimbali. Kuna wakati ninadhihirika kama baba, kuna wakati ninadhihirika kama mume, kuna wakati ninadhihirika kama mchungaji, kuna wakati ninadhihirika kama mwalimu, kuna wakati ninadhihirika kama mwenyekiti, kuna wakati ninadhihirika kama mtoto kwenye familia ya Mzee Langula, kuna wakati ninadhihirika kama mwanafunzi, nimekaa chini najifunza. Haya maeneo yote ni mtu mmoja, lakini katika Udhihirisho mbalimbali. Na ndivyo tunaposema roho saba za Mungu, hatumaanishi roho moja, roho saba, tunamaanisha Roho Mtakatifu moja katika udhihirisho mbalimbali, katika utendaji saba, katika utendaji saba. Najaribu kuweka lugha za kawaida ambazo zitajaribu kukuelewesha kile ninachokiongea. Na andiko letu sasa la msingi ambalo linataja roho saba linatoka katika Isaya sura ya 11 mstari wa pili. Isaya 11 mstari wa pili ambao tulisoma mwanzo, anasema na roho ya Bwana atakaa juu yake, na roho ya hekima, ufahamu na ufahamu, roho ya ushauri na uweza, roho ya maarifa na roho ya kumcha Mungu, roho ya maarifa na roho ya kumcha Mungu. Yako maandiko mengine, kwa sababu hatuwezi kujenga fundisho kwa andiko moja peke yake. Yako maandiko mengine ambayo yanathibitisha Roho Mtakatifu katika udhihirisho saba. Na nitaishia hapa kwenye hii sehemu ya kwanza, nitaanzia hapa kwenye sehemu ya pili, nitakueleza maandiko mengine yanayoongea kuhusu udhihirisho wa Roho Mtakatifu katika maeneo saba, alafu tutaingia ndani sasa kuanza kuchambua roho hizo saba, roho moja moja. Tutaanza na roho ya Bwana na kuendelea na hizo roho nyingine. Mungu akubariki sana. Mimi naitwa Mwalimu Francis Langula. Unaweza kushare na kusubscribe ili watu wengine ili upate uwe unapokea notification wakati mafundisho yanapokwenda hewani. Mungu akubariki sana, na tutaendelea tena kwenye kipindi kinachofuata. Amen. Barikiwe.